Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tasliman kathira wa ba'du. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Qala sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, kwamba swali kama mlivyoniona mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam nikiswali. Ayuha alikhwa wal ikhwat, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama nasiha lyauma bimashiyati llahi tabaraka wa taala, nasaha yetu ya leo kwa wale watazamaji na wale wanaofuatilia, tutazungumzia kuhusu mambo ya swala, sababu ni mambo mengi na ni watu wengi wale wameuliza kuhusu namna ya kuswali. Unaswali vipi Muislamu, na ni vipi wasemaje kila unapopiga hatua? Ndugu zangu Waislamu, tutaanza na alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sallu kama raaitumuni usalli, kama swalini kama mlivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Vile vile Allah tabaraka wa taala tuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfiru Allah dhunubakum, kwamba mkiwa mnampenda Allah tabaraka wa taala fattabi'uni, basi mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkimfuata Allah tabaraka wa taala atampenda na atamsamehe makosa yenu. Waislamu tukufu, swala kabla hujaingia katika swala, unaposema Allahu akbar, jambo la kwanza lazima ufahamu hili neno Allahu akbar. Allah ismullah, ni jina la Allah tabaraka wa taala. Akbar sifatullah, hii neno akbar ni ukubwa wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo unaposema Allahu akbar, unaanza kutanguliza jina lake Allah na sifa yake aliyoiumba Allah tabaraka wa taala. Vile vile idha kama biajili swala, utakaposimama kwa ajili ya swala, e Muislamu, na ni hapa ndo unatakikana usikilize kwa umakini sana. Unaposimama kwa ajili ya swala, lazima ufungue mwanzo swala kwa dua, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna dua inayoitwa iftitahu swala, dua ya kufungua swala, ambayo wengi baadhi ya wanavyoni wamekhtalifiana na dua nyingi sana, lakini dua ambayo nataka kukupea ewe msikilizaji, unaposema Allahu akbar, subhanallahi wa bihamdi, ashhadu an la ilaha illa Allah wastaghfiru. Utakapofungua swala Allahu akbar, lazima useme subhanaka Allahumma wa bihamdika tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairuka. Ndo dua ya kufungulia swala, lakini nyingi sana. Kuna wajjahatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtum. Zote hizi ni dua za kufungulia swala, Waislamu watukufu. Sasa unapofunga swala Allahu akbar, unaposoma dua hii unatangulia na sura qiraatul Fatiha, suratul Fatiha. Unasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Unapoanza kuswali unasoma sura kama hii. Wa suratin min alqurani alkarim, na unasoma sura nyingine katika Qurani, bimaana katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Lakini kinachohitajika sana hapa cha msukumo ni kusoma suratul Fatiha. Vile vile, madha takulu baada suratul Fatiha, unasema nini baada ya kusoma suratul Fatiha? Unasoma sura nyingine unayoijua yeye mwenyewe Nafsi yako mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira. Unasoma sura nyingine vile vile. Unapomaliza sura nyingine una rukuu. Madha taqulu fi rukuu, unasema nini kwenye rukuu? E Muislamu, lazima ufahamu kila step, ufahamu na uombe lile linalostahiki pale kuombwa, uliombe hilo hilo. Madha taqulu fi rukuu, unasema nini katika rukuu? Yaqul subhana rabbiyal azim thalathatin marratin, unasoma unasema maneno kama haya: subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, mara tatu. Baada ya kusoma maneno kama haya unapiga intidali. Madha taqulu fi intidali, unasema nini kwenye intidali? Kwenye intidali ni wapi? Pale unapotoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, unasimamisha mikono. Baadhi ya wanavyoni wanasema unasimamisha mikono sawasawa na magoti. Na madha taqulu fil intidali, unasema nini katika intidali? Samia Allahu liman hamida. Hapa wengine wameongeza maneno mengi, lakini nakupea haya maneno haya. Unasema rabbana walakal hamdu, maneno mafupi sana, rabbana walakal hamdu. Sema maneno haya ewe Muislamu utakapokuja kwa intidali. Vile vile fi sujud, madha taqulu fi sujud, utakapokuwa umesujudu ewe Muislamu unasema nini? Pako na maneno yanahitaji kusemwa, lakini hapa kwa samia Allahu liman hamida unasema mara moja rabbana walakal hamdu, intakhada alqadhiya, hiyo itakuwa ni khalas. Fi sujud, madha taqulu fi sujud, unasema nini katika sijda? Bimaana utakaposujudu unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la thalathatin marratin, unalisema neno hili mara tatu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Vile vile unaketi kidogo, unasema Allahu akbar. Madha takulu fi julusi baina sijdataini, unasema nini katika kile kikao kifupi baina ya sijida mbili? Vile vile pako na maneno marefu sana, lakini nakupia maneno machache ambayo kwamba ukiyasema haya yanatimiza swala wala hayakosei. Maneno kama haya unasema rabbi ighfirli warhamni warzuqni wajbirni, yanaendelea maneno kama haya, lakini sema haya maneno haya mara moja, rabbi ighfirli warhamni wajbirni warzuqni. Maneno kama haya ndo yanahitajika katika baina sijdataini, pale unasema maneno kama haya. Vile vile unapoinuka katika raka ya pili unasema hivyo, kila mahali unasema hivyo, lakini utakapoingia katika raka ya pili, bimaana kikao kile cha baina ya raka mbili, kile kikao kirefu kidogo, madha takul? Yaqul attahiyatu, pale unasema ile attahiyatu mubarakatu assalawatu tayyibatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyu rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadika llahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unasema maneno kama haya. Je, swali la jana hapa unapomaliza atahiyatu pakuna ile salatul ibrahimia, ile swala ya Ibrahimia ambayo watu wengi hawaifahamu. Swala kama hii ni ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidul majid. Unasoma maneno kama haya ni muhimu sana. Salatul Ibrahimia ni muhimu sana katika swala. Kwa hivyo ukimaliza hapo pakuna dua nyingi tu ambazo unahitaji kusoma ewe Muislam, lakini kwa kuwa hizi ni za muhimu zaidi, inafaa uzifahamu na uzihifadhi kila unaposwali uzisome, sababu kuna Allahumma inni a'udhu bika min al'adab kabri wa min adab an-nar wa min fitnati mahyaya wa mamati wa min fitnati masihi dajjal, Allahumma anta salam. Baada ya swala mambo mengi, lakini haya nayokuelekeza hivi sasa na kufundisha yaweze kuyazingatia na utafaulu fi dunya wal akhirah.
Kwa kumalizia tu ni kumwomba Allah tabaraka wa taala azikubali swala zetu na azikubali somo zetu. Rabbana atina fid dunya hasanatin wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Shukran, jazakumullahu khaira.